Hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu na kumtumaini, nguvu zetu za mwili hazitatufaa. Silaha za Injili vaeni daima, kesheni mkiomba msirudi nyuma. Mteteeni Yesu, vita vitakoma. Leo hofu ya vita, kesho ni ushindi. Kwake yule mshindi atavishwa taji kutawala milele pamoja na mfalme. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, wewe ambaye unaishi milele, wewe ambaye uliumba mbingu hata nchi, lakini wewe ambaye uliweka majira mbalimbali na nyakati tofauti tofauti, lakini kupitia kwazo ziko nyakati ambazo wewe Baba uliweza kuzitenga, kwa kuwa wewe ni mkuu, wewe ni mwenye uweza, ya kwamba nyakati hizo turudi nyumbani kwako, sehemu ambapo tumeichagua, sehemu ambayo imetengwa, ambapo ni hekaluni kwako, ya kwamba tuje tukusifu, tukuabudu, tukuimbie. Lakini Baba, tuzilete shukrani zetu, kwa maana wewe Baba ndiye ambaye unastahili haya. Tazama, ni siku nyingine mpya ambayo Baba wewe umeifanya. Kwa kila mmoja wetu anayo furaha kwa ajili ya yenyewe, lakini Baba, kila mmoja wetu anaishangilia kwa maana yako mengi makubwa ambayo uliyatenda katika maisha yetu, na inawezekana ni sawasawa na vile ambavyo tulikuomba, ama ni sawasawa vile ambavyo wewe Baba ulipenda kutenda, sawasawa na vile mapenzi yako yalivyo. Hakika Baba, asubuhi ya leo umetutoa mbali, umetutoa karibu, tumetoka majumbani kwetu. Yako mengi ambayo ingewezekana tungeendelea nayo katika asubuhi ya leo katika kuyafanya, lakini Baba, wewe ulipotuita, hakika sauti yako imeweza kusikika ndani yetu. Na Baba, tumekuja hapa kwa ajili ya kukufanyia ibada. Hakika Baba, ikiwa ni sehemu ya wewe vile ambavyo unapendezwa mwanadamu aweze kukufanyia. Baba, asubuhi ya leo tunapokuja hapa, mioyo yetu imejawa na shukurani, lakini tunao upendo mwingi kwa maana ya kwamba tunakupenda wewe kama wewe ambavyo ulikwisha kutupenda kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Hata Baba ukajua ya kwamba mwanadamu huyo ambaye unamuumba, na ukiwa umemuumba kwa mfanano wako, hakika ulimpa kuvitawala na kuvitiisha vile vyote vilivyoko hapa chini ya ulimwengu. Lakini Baba, haya yote yalitimilika ikiwa ni kwa sababu tu ulipenda mwanadamu akawe ni msaidizi wa kuifanya kazi yako ya kutawala kama vile wewe Baba ambavyo ulikuwa umekwisha kuanza kutawala. Lakini Baba, mapenzi yako hayakukoma hapo. Bado hata wakati ule ulipomtoa Yesu Kristo kama mwanao wa kipekee na mpendwa wako, Hakika alipotufia msalabani kupitia damu yake ile ambayo inanena mema, lakini Baba, damu ile ambayo kwayo iko hukumu ambayo itapatikana kwa wale ambao hawataweza kufuata sawasawa na neno lake. Basi Baba, tunajua kwayo tulipata kukombolewa. Lakini Baba, asubuhi ya leo unajua fika tunaposimama hapa, tunaendelea kushukuru kwa ajili ya kazi njema ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulianzisha. Lakini Baba, ulipokwisha kuiacha mikononi mwa mitume kupitia Yesu Kristo, hakika Baba, hadi hivi leo imeendelea kusimama, Injili imeendelea kufundishwa, lakini Baba, mataifa wameendelea kugeuzwa, kwa maana hili ndilo lililokuwa kusudi la mwanao Yesu Kristo kuja hapa ulimwenguni. Lakini Baba, tunaendelea kuwaombea wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, lakini yuko mtume wetu wa eneo, maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, wako makasisi wa makusanyiko, makuhani, lakini mashemasi, zaidi ya yote wapendwa kaka na dada katika Kristo, ambao tunaungana kwa pamoja usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kusimama pia na wale wote wenye mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa Baba waponye, lakini Baba ambao wamekata tamaa, rejeleza tumaini katika maisha yao. Lakini wale ambao wanapitia nyakati ngumu Baba, ukawe msaada, ukawe faraja, ili basi Baba sifa na utukufu viendelee kubaki kwako, kwa maana Baba wewe ndiye ambaye unatupa kile ambapo pale tunakuwa tukikuomba. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaposimama hapa, tunajua fika wako wapendwa mbalimbali, inawezekana wako njiani wanakuja, basi waongoze vyema tukawe nao katika ibada hii. Lakini kipekee tunaendelea kuomba amani, upendo na mshikamano viendelee kudumu ndani yetu. Lakini zaidi pia tukiombea taifa letu la Tanzania ambalo Baba wewe ulitupa kwa haki yako, tukiombea wale wote wanaotutawala waendelee kututawala kwa haki, amani na upendo ule utokao kwako Baba viendelee kudumu katika taifa hili. Unajua fika Baba, tunapokuja hapa tunao utayari, tunao uhitaji wa kulisikia neno lako. Basi asubuhi ya leo fungua macho yetu ya kiroho, masikio yetu ya kiroho, tupate kulisikia na kuliona lile neno ambalo Roho Mtakatifu anakusudia kuliambia kanisa. Lakini Baba, unajua fika kila tunaposimama hapa huwa tunayo mengi ya kuyaomba katika kutaja kwetu, lakini wewe Baba wajua fika kabla ya kuomba kwetu. Basi tupe yale yote ambayo unaona yanakupendeza, yanayotufaa, na hayo yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine tena niwakaribishe nyumbani mwa Bwana, lakini chukua nafasi hii kuendelea kuwaletea salamu za upendo kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, ambapo salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano ambao Kristo alikwisha kuweka katikati yetu. Jumapili ya leo tutakwenda kuongozwa na neno linalotoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo, sura ni ile ya 13 mstari ni wa 24 mpaka ule wa 26. Nitakwenda kusoma. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Kusanyiko tukae. Tutawasikiliza waimbaji, watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa kwa ajili ya kusikiliza mafundisho. Asante sana wapendwa waimbaji Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya kwanza, nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana nyumbani mwa Bwana, lakini niungane nanyi nyote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupa siku hii ya leo kama zawadi katika maisha yetu, lakini akiwa nalo kusudi na sisi. Na leo hii tunakuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kumfanyia ibada. Na tunapokuja kufanya ibada ni utaratibu tu ambao Mungu yeye mwenyewe anapendezwa nao. Tunaweza tukasema ya kwamba Mungu tunapomfanyia ibada, yeye mwenyewe anafurahia. Yeye mwenyewe kwake anaona ni kwamba ni kama kitu ambacho sisi tunampa, wakati mwingine aweze kuendelea kutuwazia yale yaliyo mema katika maisha yetu. Ama tunaweza kutumia lugha ya kawaida kwamba tunapomfanyia Mungu ibada ni kama tunampa chakula, kama vile anashiba. Mungu yeye mwenyewe anapokuwa ameshiba, basi anatuwazia yale yaliyo mema. Na ndiyo maana utaangalia katika kitabu kile cha Kutoka, wakati ule wana wa Israeli walipokuwa Mungu anaandaa mazingira ya wao waweze kutolewa kule kwenye utumwa katika nchi ya Misri. Angalia, Mungu anazungumza na Musa, anampa utaratibu ya kwamba waonyeshe ni namna gani baada ya kuwatoa kule watakavyoweza kuabudu. Na watakapokuwa wamevushwa sasa, watakapokuwa wamekombolewa, watakuja kuabudu katika mlima huu. Anawaonyesha ya kwamba kuna utaratibu mpya, kwa maana ya kwamba alikuwa anaendelea kusisitiza ni kwa namna gani alikuwa anataka waendelee kumsikiliza. Lakini hiyo pia inaonyesha dhahiri kwamba wakati mwingine inawezekana hawa watu katika kuabudu kwao walikuwa wanamsahau Mungu, lakini Mungu alikuwa na uhitaji wa kuabudiwa. Kwa maana ya kwamba yeye, kama Biblia inavyotuambia kwamba yeye anaketi katika sifa, alikuwa anapenda bado kusifiwa, na kusifiwa kunapatikana katika ibada. Na alikuwa anataka kuonyesha ni kwa namna gani jina lake Mungu yeye kama yeye Mungu mwenyewe liweze kukaa sehemu fulani, ama liko sehemu fulani, watu waweze kupitia mazingira hayo waweze kulitafuta. Na ndivyo ilivyo katika wakati huu tulionao, maeneo ambayo yametengwa ni makanisani. Tunapokuja kanisani, tunapokuja ndani ya hekalu la Bwana, tunakuja kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Kwa lugha nyingine tunakuja kukutana naye, kwa maana kwamba tunapomfanyia ibada Mungu mwenyewe anazungumza kupitia vyombo vyetu vya mibaraka ili tupate kusikia ni nini hasa anataka kutuambia. Jumapili ya leo kama tulivyoweza kusikia, tunapokea neno ambalo linatokana na mfano wa Yesu Kristo. Kwa maana kwamba tunapokuja kanisani tunakuja kwa ajili ya kupandwa mbegu. Ndiyo maana utasikia neno hili lilikuwa linazungumzia juu ya habari ya mtu ambaye ni mpanzi. Yesu Kristo anapotoa mfano huu anaonyesha juu ya mtu ambaye alikuwa ni mpanzi. Na Biblia inatuambia kwamba mpanzi huyu alikuwa amepanda mbegu ambazo zilikuwa ni za mpunga. Na alipokuwa amepanda mbegu hizi za ngano, Biblia inatumia maneno ya kwamba alikuwa amepanda mbegu hizi za ngano, na katikati ya lile shamba akaja mtu mwingine akapanda ama akaweka magugu. Na katika kuweka yale magugu, tizama yale magugu pamoja na ile ngano vikapata kukua kwa pamoja. Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba ulikuwa ni mfano mwingine ambao alikuwa ameutoa. Lakini katika kusikiliza ya kwamba kama ni mfano mwingine uliokuwa ameutoa, angalia katika sura hii ya 13 unapoisoma kuna mifano mingine tofauti tofauti ambayo Yesu Kristo alikuwa ameanza kuitoa. Na ni kipindi tu Yesu Kristo alipokuwa ameketi na makutano, yeye akiwa ndani ya chombo na makutano, chombo ambacho kipo majini, lakini yeye yupo katika watu ama watu wale wako katika ufukwe. Ina maana tu ni jirani tu ameketi kwenye chombo na watu wapo katika ufukwe wanaendelea kumsikiliza. Kusoma katika Injili ya Mathayo sura hii ya 13 utaweza kuona. Lakini walipokuwa wakimsikiliza aliwafundisha kwa mifano tofauti tofauti. Lakini katika ile mifano alipokuwa akifundisha alikuwa anajitahidi sana waweze kupata kumuelewa. Na utaangalia katika mstari wa 24 mpaka wa 26 alipokuwa amekwisha kuwatolea huu mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Lakini na baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu, kwa maana ya kwamba viko kwa upamoja. Lakini Yesu Kristo alipofundisha kwa mfano huu bado watu hawakupata kumuelewa. Lakini wanafunzi wake, unaporudi nyuma katika mistari ya awali, Yesu Kristo wanafunzi wake wakamuuliza, ni kwa nini basi mwalimu Kristo unafundisha kwa mifano?
Wanafunzi wake walipokuwa wamemuuliza swali hili, akawajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano. Hii ndiyo sababu. Kwa kuwa wakitazama watu hawa hawaoni, lakini watu hawa wakisikia bado hawasikii. Na akawa anataka kuwaonyesha yanatimilika yale maneno ya nabii Isaya wakati anapozungumza ya kwamba kwa neno la nabii litatimia kwao, nabii Isaya litatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutizama mtatizama na wala bado hamtaona. Hii ikawa sasa ni sababu ya Kristo kufundisha kwa mifano. Akawa anawajibu hivyo kwamba anafundisha kwa mifano kwa sababu watu wanasikia lakini bado hawaelewi kile ambacho wanakisikia. Watu wanaona lakini bado hawaoni. Kwa hiyo Yesu Kristo akaona ya kwamba ni dhahiri kabisa, ni vyema kabisa, akaendelea kufundisha kwa mifano. Lakini ngoja tuangalie Yesu Kristo alipotoa mfano huu kwa hawa makutano ambao walikuwa wakimsikiliza yeye wakati ameketi kwenye chombo, wao wapo ufukweni, alikuwa na maana gani? Sababu kwa nini Yesu Kristo alitaka kuzungumza kwa mfano huu? Angalia ukienda mbele sasa katika mstari wa 36 katika sura ya 13 na kuendelea, anasema kisha wanafunzi wakamuuliza tena. Inawezekana ilikuwa ni shauku ya kutaka kujua kwa nini sasa umefundisha tena kwa mfano huu. Akasema, kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani, na wanafunzi wake wakamwendea, tufafanulie juu ya mfano huu wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lakini lile konde ni ule ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda anasema ya kwamba ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Lakini basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru la moto, ndiko kutakako kuwa kilio pamoja na kusaga meno. Lakini akaendelea kuambia kwamba ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Akamalizia kwa kuambia mwenye na masikio na asikie. Angalia sasa, Kristo hapa anajaribu kufafanua juu ya mfano huu. Inawezekana leo kwa kanisa tungesoma vile ambavyo Kristo naye aliwaambia wanafunzi hao kwa mfano, watu wasingepata kuelewa. Lakini kwa maelezo ambayo aliyaongezea kwa mfano huu, angalia, anawaonyesha ni kwa namna gani itakavyokuwa, akawafafanulia kiupana. Hivi ndivyo ilivyo ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa, tunapokuwa ndani ya kanisa, sisi tunafananishwa inawezekana na ngano, lakini katikati yetu na magugu yapo. Lakini angalia, yeye anasema wakati utakapokuwa umefika wakati ule wa mwisho wa dunia, anasema ya kwamba wavunaji ambao ni malaika watakuja sasa ndani ya kanisa. Watakapokuwa wakivuna watapata kututenganisha, kwamba kuna ngano itatenganishwa lakini na magugu. Na anasema kwa habari ya magugu haya yatachomwa moto. Ndivyo ilivyo ndani ya kanisa, ama ndivyo makundi yetu mawili yalivyo ndani ya kanisa. Tunao utofauti wa hivyo. Tunatakiwa kujiuliza sisi tuko upande gani? Je, ndani ya kanisa wewe ni magugu ama wewe ni ngano? Kulingana na mfano huu. Jumapili iliyopita niliweza kufundisha jambo moja ambalo ninalo kama mfano. Nilipokuwa katika semina ile ya ujenzi, niliweza kufundisha kwamba ndani ya kanisa tunapokuwa tunazungumza juu ya habari ya kuhitaji ama Bwana ni kwa namna gani anahitaji tuweze kumjengea, si kwamba watu hawajui yale mafundisho ambayo tunayatoa. Watu wanayajua. Na watu wengine inawezekana tunapozungumza tunawakumbusha. Na ndio maana Paulo katika kitabu cha Timotheo analiambia kanisa au anamwambia Timotheo ya kwamba Timotheo apate kuwakumbusha. Na atakapokuwa amewakumbusha anasema ya kwamba yeye ataonekana kuwa mtumishi mwema wa Kristo. Tulipokuwa tukizungumza vile ama nilipokuwa nikifundisha vile, niliweza kusema ya kwamba ndani ya kanisa kuna watu ambao wana uhitaji wa kuifanya kazi ya Bwana. Lakini ndani ya kanisa pia wako watu ambao wanahitaji bado kumjengea Bwana madhabahu. Niendee tu katika mfano huu. Lakini katika kuhitaji wako watu pia ambao hawahitaji kuifanya kazi ya Bwana. Hawa watu wako ndani ya kanisa. Sio kwamba ni jambo la ajabu ukikutana na mtu ambaye hana utiari, yeye yupo lakini hana utiari wa kutaka kuifanya kazi ya Bwana, hana utiari wa kutaka kujenga madhabahu ya Bwana. Huyu mtu usimshangae, wapo ndani ya kanisa.
Ni vitu ambavyo ni dhahiri kabisa. Hata Yesu Kristo aliweza kutolea mfano huu, akaonyesha ni kwa namna gani magugu na ngano katika kukua vilikuwa vinakuwa pamoja. Lakini mwenye shamba, watu wakawa wanataka, ama wako watu ambao walikuwa wanahitaji kwenda ndani ya shamba wakapalilia, ama wapalilie ngano iweze kubaki peke yake. Lakini akawaambia hapana, haiko hivyo, viache vyote kwa pamoja, vikue kwa pamoja, na tutakapokuwa umefikia wakati wa kustawi tutapata kuvuna, na tutakapokuwa tumevuna tutaitenganisha ngano pamoja na magugu. Kwa habari ya magugu tutayachoma moto. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Waimbaji watupe wimbo fungu moja, nitamkaribisha kuhani wetu aweze kufika hapa kwa ajili ya kutuhudumia.
Asante sana waimbaji kwa wimbo mzuri sana ambao kiukweli unaendana na somo la leo. Wapendwa wana wa Mungu, binafsi nimshukuru Mungu kwa nafasi hii kupitia kasisi wangu ili niweze kutoa kile ambacho Roho amekiweka ndani yangu. Wapendwa, mtume mkuu leo anajaribu kuonesha sura ya kanisa kwamba kanisa linakuwaje, katika kanisa kuna mambo gani. Wapendwa, tukiangalia kwenye hili somo la leo linajaribu kutoa picha kwamba popote tunapokuwa kwenye jamii, tunapoishi kanisani, kutakuwa na watu wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna mbegu, kuna magugu. Lakini wapendwa, je, unaweza kujiuliza swali, je, gugu lina matokeo gani ili ionekane kwamba sehemu fulani kuna gugu? Je, mbegu yoyote ina matokeo gani? Kwa kawaida mbegu tulivyozoea lazima itoe matunda na yale matunda lazima yavunwe kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini magugu mara nyingi, kwa sababu sisi ni wakulima sio wageni, magugu tunafahamu kabisa. Magugu hayana faida yoyote. Mara nyingi huwa tunatenganisha magugu na mbegu, magugu tunaweka pembeni na tunachoma moto. Lakini wapendwa, kwa nini nimetangulia kusema kwamba kuna matokeo? Kwa kawaida kisayansi ni kwamba shamba lolote linapokuwa na magugu na mbegu, magugu huwa yanajaribu kushindana na ule mmea ili kusudi yote yapate kula, yapate chakula kutoka ardhini. Maana yake kunakuwa na ushindani, kuna ushindani wa ule mmea na magugu. Ndio maana tunashauriwa kwamba aise ebihimba byange bino mwata kange nenja kubibagara kuba chota kubire kumata kukakuro mpaka vikana. Hapana, kwa sababu kunakuwa na ushindani. Sasa hebu tuchukulie huo mfano na sisi hapa ndani ya kanisa, popote kunakuwa na ushindani. Ndio maana hivi leo tunaambiwa kwamba neno la Mungu ndiyo ile mbegu, na hiyo mbegu kwa kawaida anayepanda ni Kristo. Kristo anapopanda mbegu yake, anakuja yule mwovu na kuweka mbegu ile ya kuweza kuotesha gugu. Ndiyo maana mara nyingi watumishi wanaposimama madhabahuni wanafundisha vitu vingi, wanafundisha vitu vinavyogusa kabisa Wakristo, lakini utashangaa mtu hawezi kubadilika, hawezi kuendana na yale mafundisho ambayo anakuwa amepewa. Tayari kuna gugu. Mwovu ameshapandikiza mbegu ya gugu ndani mwako ili kusudi lile neno lisipate nguvu. Ndiyo maana nikasema kwamba kwa kawaida mshamba kia kubali mwata Na guli nyume yangu bakutakustaje kwa sababu mwatangu wangu nyonyi. Ndiyo maana hata sisi leo tunapofundishwa hapa kanisani kuna maneno, tunapokea maneno mazuri. Kristo anajaribu kutupatia maneno mazuri ya kuturekebisha, lakini tunapotoka tu mwovu anaweka mbegu ya gugu. Gugu linafanya lile neno likose nguvu, ndio maana hakuna matokeo. Lakini wapendwa, tufanyeje? Hivi leo Mtume mkuu anataka kutuambia kwamba haitawezekana kwamba sisi tuache kuhubiri, tuache kufundisha kwa sababu kuna magugu. Haiwezekani. Lakini pia kwetu haiwezekani tushindwe kurekebika kwa sababu mwovu atakuja kuweka magugu. Tunatakiwa sambamba kwamba tunajaribiwa, mwovu ataweka gugu lake, ni lazima tuhakikishe kwamba tunatenda yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, sambamba kwamba kuna magugu. Lakini wapendwa, nataka kuambia kwamba ni lazima tujue kwamba hata huko nje tunapoishi kunakuwa na magugu. Magugu ni wale watu ambao hawakubaliani, ambao mwovu shetani anawatumia kwa ajili ya kutupinga sisi. Lakini hivi leo mtume mkuu anatuambiaje? Anatuambia kwamba wale watu hatutakiwi kuwatenga. Ni lazima tuwapelekee hii injili, japokuwa hawataipokea wote. Kwa kwenye jamii watu wote wana haki, na haki hii ya neno la Mungu na huduma za kiroho inatakiwa kufika kwa wote. Ndiyo maana hapa mbele hawa watumwa wanamwambia Bwana, kwa nini tusiende kutenganisha tutoe hayo magugu? Bwana anawaambia hapana, hamtakiwi. Kwa sababu mnapoenda kung'oa hayo magugu huenda mkang'oa na ngano zangu. Ndiyo maana leo injili hii inahubiriwa kwa wote. Haitakiwi kwamba labda hawa sio wa Mungu basi tusiwahubirie. Wote waovu na wema, wote wanahubiriwa injili ya Kristo. Ndiyo tafsiri hapo kwamba mwisho wake, mwisho wa siku Mungu ndiye anakuja kubagua mwenyewe. Kwamba magugu yanakaa pembeni na kufungwa matita matita na kuchomwa, na ngano zinawekwa ghalani. Hivyo wapendwa, tujaribu kujitahidi sana. Tuhakikishe kwamba sambamba na kwamba huko tunapoingia kuna gugu, kuna nini, tuhakikishe kwamba tunafuata lile neno ambalo tunapewa ili tushinde ile nguvu ya magugu. Magugu yanayo nguvu, maana yake ni mwovu shetani anashindana na sisi, anajaribu kushindana kwamba anapinga. Mkaa wa kuijunga kanisa ambapo ni mchungaji atoa maelekezo, Bwana nawaomba aisee, mwe mnakuja mje mjitahidi muhudhurie ibada ya Jumatano, mjitahidi mje tufanye usafi, mjitahidi mje tumtumikie Mungu, mje tumuimbie Mungu. Lakini kunakuwa na roho ya upinzani. Roho ya upinzani ndiyo gugu, kwa sababu inakinzana na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu siku ya ibada inafika, unaweza kwesanga nguwaye lile gugu limetia nguvu, limeongezea mambo pale mpaka umesahau muda wa ibada, mpaka umesahau kwamba kuna mazoezi ya ibada. Kuna nguvu ya gugu. Manake mwovu shetani anakuwa anashindana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa, hivi leo tunaambiwa kwamba tujitahidi, sambamba na kwamba kuna mambo mengi ya dunia mwovu shetani anatufuata. Ukiona imani yoyote haina upinzani wowote, maana yake mwovu shetani haifuati. Ujitahidi sana. Kwa hiyo imani yetu, ndiyo maana wakati mwingine unaweza ukajiuliza, kwa nini imani hii iko hivi? Imani hii mbona haieleweki kwa watu? Ni kwa sababu mwovu shetani anaipiga vita, ni kwa sababu ni imani ya kweli. Kwa hiyo wapendwa, msikate tamaa pamoja na uchache wetu. Naombeni wapendwa, tukiyashika hayo Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Injili ni kwa ajili ya watu wote, waovu pamoja na wale wema. Nitaomba waimbaji watupe tena wimbo, nitamkaribisha pia shemasi wetu aweze kufika hapa naye atuhudumie kwa ufupi tu.
Ni kwenye chemchemi, enyi wenye mateso, njoni mtapata yote, amani na furaha. Fanya hima, usisite, utakosa mema ya mbinguni. Hii Asante sana waimbaji wapendwa, kaka na dada katika Kristo, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia mimi na wewe kuifikia siku ya leo tukiwa wazima na wenye afya, lakini kutambua leo ni siku gani tukaja nyumbani mwa Bwana. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tulipokuwa hapa tumeweza kujifunza kutoka kwa makuhani wetu. Wameweza kutufundisha ni kwa jinsi gani tulivyo ndani ya kanisa. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika somo letu la leo tumeweza kusikia kwamba kuna magugu lakini kuna ngano. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kuna jambo nimeweza kujifunza kwamba kumbe magugu lazima yajitenge, lakini vile vile na ngano lazima ijitenge siku ya mwisho. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, nilivyokuwa hapa nimeweza kukumbuka mfano mmoja katika Biblia. Ukisoma Mwanzo sura ya 18 ukianzia mstari wa 16, Mungu mwenyewe akamwambia Ibrahimu akasema, je, si vyema nisipomwambia jambo hili Ibrahimu? Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba tazama, dhambi za Sodoma na Gomora zimekuwa nyingi. Ibrahimu akamuuliza, je, Bwana unaweza ukachoma wenye haki na wasio na haki? Je, wakipatikana 50 unaweza ukapachoma? Mungu akasema hapana. Je, nikamaanisha hivyo kwamba je, wakipatikana magugu na ngano unaweza ukavichoma vyote? Mungu akasema hapana. Lakini bado Ibrahimu akapata nafasi ya kumuuliza Mungu, je, wakipatikana 45 unaweza ukapachoma? Mungu akamwambia hapana. Tunaona Ibrahimu anaendelea kwa kumuuliza mpaka anamuuliza, anamwambia je, wakipatikana 10? Mungu akamgundua kwamba Ibrahimu anahitaji kumuokoa ndugu yake Lutu. Tunaweza tukasema kwamba Lutu alikuwa tuseme kwamba ni ngano, lakini tunaona Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa nitawatuma malaika waende kule wamwambie atoke kule. Lakini bado tunaona wale malaika wanaenda wanamwambia Ibrahimu, wale wavunaji sasa tunaweza tukawasema hivyo. Wanamwambia Ibrahimu sasa, wanamwambia Lutu, Lutu unapaswa kuondoka huku uende mji mwingine. Tunaona bado Biblia inaendelea kwa kusema kwa sababu Lutu alikuwa ni yeye na mke wake na watoto wake wawili. Tunaona walivyofika njiani bado Ibrahimu, Lutu akamwambia unapaswa msigeuke nyuma, muangalie mbele. Bado tunaona kumbe katika zile ngano walizokuwa wamekusanya, ninaweza nikasema kwamba ni Lutu na mke wake na watoto ambao walikuwa ni ngano. Bado walipofika njiani, kumbe palikuwemo magugu yaliyokuwa yamejichanganya. Tunaona mke wake bado akageuka akaangalia nyuma, akawa jiwe la chumvi. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nimetolea huo mfano kwamba tutambue kumbe magugu lazima yatachomwa, lakini bado ngano itawekwa ghalani mwa Bwana. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunaweza tukaona katika somo letu la leo, wale wenye nyumba wanamuuliza, je, bwana mkubwa, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Bado tunaona wanamwambia yule bwana wao, anawaambia hapana, nilipanda mbegu njema. Leo hii tupo kanisani, kuhani alivyokuwa hapa Jumapili iliyopita aliweza kutuambia jinsi ya kumjengea Mungu. Lakini akituambia hivyo anapanda ngano. Lakini tunapotoka hapa tukatoka nje, tayari magugu yanaanza kupandwa ndani yetu na kutuuliza, je, milioni 118 tunaweza tukaipata? Sasa na wewe ambaye ulikuwa umepandwa ngano unaanza kufikiria, hivi ni kweli hii milioni 18 tunaweza tukaipata? Hapana. Hawa watu wanatudanganya, hatuwezi kumjengea Mungu. Kumbe tayari wewe uliyekuwa umepandwa kuwa ngano, tayari magugu yanakuja yanapandwa ndani yako. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapaswa kutambua kwamba tunapaswa sisi kama tumemfuata Kristo, tunapaswa ukaa tumemfuata Kristo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, na hakika kila mmoja wetu ameweza kujifunza. Sasa hapa tumeweza kuelewa nini maana hasa ya somo ambalo tumeweza kulipokea leo. Na nina hakika nilipowainua wasaidizi wangu kwani, lakini pamoja pia na shemasi, kila mmoja wetu ameweza kufaidi kitu cha tofauti tofauti. Na tunapoondoka hapa, nina hakika ibada hii itakapokuwa imekamilika, kila mmoja wetu sidhani kama kuna mtu ambaye ataondoka bure bure kama alivyokuja. Lakini tumeweza kusikia magugu pamoja na ngano walivyoweza kuchambua na kueleza kwa upana zaidi. Shemasi alipokuwa hapa alivyojaribu kuonyesha juu ya mfano wa habari ya Lutu, lakini pamoja na familia yake kwa namna ambavyo waliweza kusafiri, lakini katikati Linatokea la kutokea, mke wake na Rutu anageuka kuwa nguzo ya chumvi kwa kugeuka nyuma, kwa sababu haukuwa utaratibu wa kugeuka nyuma. Angalia, ni sehemu tu ya magugu. Lakini kwani alipokuwa hapa ameweza kuonyesha ni kwa namna gani injili inahubiriwa kwa watu wote. Injili inakuja katika kanisa kwa ajili ya wale ambao ni ngano, lakini wale ambao ni magugu. Leo hii tukizungumzia ngano, wako watu ambao hapa inawezekana labda watoto au wengine tu, inawezekana tuko watu wazima, lakini hatujawahi kuona kilimo cha ngano. Kilimo cha ngano mara zote kinapolimwa huwa kinafananishwa sana na kilimo cha mchele, kilimo cha ulezi na mara nyingine hata kilimo cha mtama. Huwa vilimo vile huwa havina habari ya kupalilia, kwa sababu huwa inahofiwa ukienda kupalilia kwa vyote vile utaharibu yale mazao ambayo yanastahili, ngano au mpunga au ulezi au mtama, utaweza kuharibu. Vitu hivi na magugu huwa mara nyingi ni lazima viweze kumea pamoja. Tunaweza tukajiuliza kwa nini Yesu Kristo hakutumia mfano mwingine, labda maharage, labda tuseme mazao tu ya kawaida ambayo sisi tunalima huko majumbani. Rasha, alitaka kutumia mfano wa magugu hayo yaliyoko katika ngano kwamba vinaweza vikamea kwa pamoja, kwa sababu tu ndani ya kanisa injili inapohubiriwa ni kwa ajili ya watu wote. Ameweza kusisitiza alipokuwa hapa kuhani. Tunapokuwa ndani ya kanisa tunaweza tukajiuliza sisi ni ngano au ni magugu? Lakini nikupe tu dalili chache za mtu kutambua kwamba mimi inawezekana ndani ya kanisa ni magugu. Kwa mfano tu, mtu leo hii tunahubiriwa juu ya habari ya upendo, masomo kadhaa ambayo yalipita. Ukiona mtu mara nyingi sana ndani ya kanisa anahubiriwa juu ya habari ya upendo, lakini akiondoka hapa upendo hauko ndani yake, haujakaa vizuri. Huyu mtu au huyu mtu inatakiwa ujitambue kwamba wewe ni gugu. Mara nyingine inawezekana huko ndani ya kanisa, tuko ndani ya kanisa tunajifunza, tunapokea mafundisho mazuri, na wakati mwingine tunafaidika, tunaona kwamba yanatufaidisha. Lakini unaondoka ndani ya kanisa bado unakuwa ni mtu wa kuwazia mambo mabaya kwa wenzako. Kwa mfano, inawezekana wewe ni kuhani, lakini inawezekana ndani ya kanisa au nje ya kanisa kuna mtu ambaye anakuwazia wewe kufeli, kushindwa kabisa. Anakuwazia mambo ambayo ni mabaya. Hii ukijiona hii dalili iko ndani yako na haitaki kuondoka, Biblia inasema ya kwamba wewe ni gugu. Leo hii sasa tukuite gugu, yani uweze kujitambua kwamba wewe uko katikati ya ngano, lakini wewe inawezekana ni gugu, uko ndani ya kanisa. Mara nyingine inawezekana uko ndani ya kanisa lakini bado ni mtu ambaye una masengenyo. Ukitoka ndani ya kanisa ni masengenyo unakuwepo nayo, lakini ukienda huko unawasema vibaya watu. Na wakati mwingine inawezekana mwingine anawasema vibaya hata watumishi wa Mungu, anadiriki kukaa na kuwazungumza vibaya. Wewe ndani ya kanisa ni gugu. Lakini leo hii tumefarijika sana tuliposikia maneno yanayosema ya kwamba Bwana yule mwenye shamba atakapokuwa amerudi, wale wavunaji ambao ni malaika watakapokuwa wamekuja watatenganisha wale ambao tuna magugu au wakati mwingine tuna udalili ya magugu. Kwa mfano alivyozungumza Shemasi habari ya Rutu na mke wake, unaweza ukaona Rutu wakati anaondoka kutoka kule alipotoka, wakati anakwenda, walionekana lile kundi zima ni ngano, lakini kumbe ndani yake kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na dalili ya ugugu. Lile gugu kumbe lilipokomaa, wakati safari ya kukua inaendelea, lilipata kuvunwa na kuchoma moto, kwa sababu lilionekana halifai. Lakini tumeweza kusikia Injili ya Mathayo hii, Yesu Kristo wakati analifundisha kanisa anasema ya kwamba katika mstari wa 43 sura hiyo ya 13 kwamba mwenye na masikio na asikie. Na wakati mwingine Mungu anawatafuta wale waabuduo halisi ili wapate kumwabudu katika roho pamoja na kweli. Ndiyo kusudi la Mungu mwenyewe kutuweka sisi duniani, kwa maana nyingine lazima tuendelee kuwepo. Anaposema anawatafuta waabuduo halisi wapate kumwabudu katika roho na kweli, sio kwamba waabuduo katika roho na kweli sio kwamba hawapo. Inawezekana wapo lakini bado hawatoshi. Lakini inawezekana wanatosha, lakini au wakati mwingine anahitaji waweze kuongezeka wengine. Ndiyo maana bado injili ipo na inahubiriwa kwa ajili ya watu wote. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Basi katika vitabu vyetu vya nyimbo tunajiandaa sasa na sala ya toba. Tutaimba wimbo wa 7 fungu la 2, kiti chako cha rehema na kitazama, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie.
Pamoja kusanyiko tusimame na tutakwenda kuomba sala ya toba kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa. Amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, asante kwa ajili ya siku ya leo. Hakika tumekuja ndani ya nyumba yako, tumepata kujifunza na kulisikia neno lako ambalo wewe umesema nasi, kwa kuwa msaada wa Roho wako alikuwepo juu ya kanisa. Lakini Baba, asante kwa kuwa umetufundisha ni namna gani sisi tunatakiwa kuendelea kuwa ngano ile iliyo bora, ili wakati ule wa mavuno utakapokuwa umewadia, basi wale malaika watakapotumwa na Bwana yule mwenye shamba wapate kuvuna kile kilicho bora, na wote kwa pamoja tuweze kumlaki Kristo mawinguni kama ngano ambayo imesafishika. Lakini Baba, kupitia ibada hii tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Asante kwa kuwa hiki Baba ni sehemu ya upendeleo, sehemu ya kipawa ambacho wewe umekiweka juu ya kanisa. Na sasa Baba, tunajiandaa kwa ajili ya kuisogelea meza ya Bwana kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu ambao nao kwao unaendelea kutuwezesha tuendelee kumkumbuka Kristo, lakini kumbuka kifo chake cha kidhabihu ambacho alikufa pale msalabani. Lakini Baba, tunaandaliwa kwa ajili ya kufufuliwa siku ile ya mwisho ambapo atakuja kwa ajili ya kulichukua kanisa. Basi endelea kutufanya kuwa wenye kustahili, maana hatujui siku wala saa ambapo Kristo atarudi kwa ajili ya kutuchukua. Mengi tunayokuomba, lakini kwa uchache wa haya tusikie kwa hayo. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Basi kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayeamini Yesu Kristo kama Bwana, kwa kufa kwake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, basi tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo.
Penye enzi kuu tutaziimba tu sifa zako. Tumefika mwisho wa ibada, tusimame kwa pamoja na kushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu, Mungu wa utatu, Baba mwenye huruma, ambaye umeweka kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama, ni wakati mwingine ambapo tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Lakini Baba, kwa kadri vile ambavyo ulikuwepo nasi tangu pale tulipokuwa na mwanzo, hakika tunapofika mwisho, Baba utaendelea kutulinda, kwani hutatuacha. Maana tunao wakati mwingine ambapo tutakuwa na ibada ya pili ndani ya kusanyiko letu la Kayanga. Lakini Baba, zaidi pia tunapofika mwisho wa ibada hii, wana wako watajiandaa kwa ajili ya kurudi majumbani. Mlinde kila mmoja, na shauku yetu ni kuendelea kukutana ndani ya nyumba yako ili tupate kuendelea kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anaendelea kukusudia kuliambia kanisa, ikiwa ni kupitia katika njia ya mafundisho. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya vile ambavyo umetuongoza kutoa majumbani kwetu na kufika hapa, na tulipokuja hatukuja mikono mitupu, bali tumekuja na sadaka zetu, ambapo sadaka hizi Baba tunapozileta hapa ni kama sehemu ya mbegu, na ambapo tunategemea kuvuna kile ambacho sisi wenyewe tumekipanda, ikiwa ni baraka ambazo zinatoka kwako sawasawa na ahadi zako katika maneno yako. Lakini Baba Mtakatifu, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kukushukuru kwa nafasi hii ambayo ulitupa, na pale tulipokukimbilia Baba, tunajua fika kwa kuwa tumekuja ndani ya nyumba yako na kukupa nafasi wewe uweze kujitwalia utukufu. Baba, hutaendelea kutuacha tuaibike milele, bali uko wakati mwingine tutasimama, tutakusifu, tutakushukuru kwa yale mengi ambayo utaendelea kuyatenda katika maisha yetu. Baba, pia tunapofika mwisho wa ibada, tunajua wako wana wako mbalimbali wanayo mahitaji tofauti tofauti ambayo hatuwezi tukataja moja baada ya jingine. Lakini Baba, wako ambao ni wagonjwa, wako ambao Baba wana uhitaji wa kila namna, lakini wako Baba ambao wako katika vifungo vya mwovu shetani. Baba, kila mmoja endelea kumkomboa, endelea kutoa tiba katika roho zetu na nafsi zetu, uendelee kutuganga, lakini tuendelee kubaki na tumaini, kwa maana kuishi kwetu tunaishi tukitegemea wakati ule Kristo atakaporudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa, atakuta tayari tumeandaliwa vya kutosha. Baba, endelea kutufanya kuwa ngano iliyo safi, ili Mwokozi Baba aweze kutukuta tumekamilika. Lakini Mtakatifu Baba wa huruma, tunaendelea kuiombea nchi yetu ya Tanzania, endelea kuijalia amani, upendo na mshikamano. Wale wote wanaotutawala waendelee kutawala kwa haki pamoja na amani. Lakini pia Baba, tunaendelea kuliombea kanisa, tukiombea kazi yako izidi kusonga mbele, mataifa waendelee kufundishwa, mataifa waendelee kubatizwa, mataifa waendelee kubadilishwa, maana hii ndilo lilokuwa hitaji lako. Lakini Baba, hata kupitia katika kukufanyia ibada, wewe mwenyewe uendelee kujitwalia utukufu, uendelee kudhihirika katika maisha yetu, ili basi Baba jina lako liendelee kuhimidiwa milele yote. Na unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tusikie hata kwa hayo mengine mengi tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana, tunaweza kuketi. Tumefika mwisho wa ibada ya kwanza, lakini sasa waimbaji, najua mnao wimbo wa kufunga ibada hii. Tafadhali karibuni sana muweze kutupa huo wimbo, na baada ya hapo tutasikia mawili matatu ambayo ni matangazo ya kukumbushia. Waimbaji tafadhali karibu.
Waimbaji, si niliwaambia eh?